Rais wa Korea Kusini awaomba radhi wananchi wake. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk-yeol ameomba radhi kwa taifa lake kutokana na amri yake ya kutangaza sheria ya matumizi ya nguvu za kijeshi, hatua iliyozua ukosoaji mkubwa dhidi yake. Mtandao wa DW Swahili umeripoti kuwa katika hotuba aliyoitoa rais huyo amesema anatambua kuwa uamuzi wa kutangaza sheria hiyo ulisababisha mtafaruku mkubwa kwenye nchi yake na amewaomba radhi wananchi wake. Huku akiinamisha kichwa chini, rais amesema akiachia chama chake kuamua hatima yake ikiwa ataendelea au aondoke madarakani, ambapo hotuba hii ni fupi iliyotolewa ikiwa ina saa chache kabla ya bunge kujadili hoja ya kutokuwa na imani na rais huyo. Tayari mkuu wa chama chake kinachotawala Ahn Sung-min amesema kwamba kujiuzulu kwa rais huyo ni jambo lisiloepukika, kwani kuna tena nafasi ya kutekeleza majukumu yake kwa umma. Upinzani unahitaji kura 4 tu kati ya 108 za wabunge wa chama tawala kuweka kumuondoa madarakani. Ni taarifa kutoka Korea Kusini. Hatimaye rais wa Korea Kusini ameomba radhi kwa taifa lake kutokana na amri yake ya kutangaza sheria ya matumizi ya nguvu za kijeshi, hatua iliyozua ukosoaji mkubwa dhidi yake. Hatimaye polisi wakamata wanne mauaji ya ofisa wa TRA. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa wanne akiwemo Deogratias Paul Masawe mwenye umri wa miaka 49 mkazi wa Tegeta kwa Ndevu na Idi Bakari mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Tegeta kwa Ndevu, ambao wote ni makuli. Pia Omar Isa mwenye umri wa miaka 47 mpiga debe mkazi wa Tegeta Dawasco na Rashid Mtonga mwenye umri wa miaka 29 dereva bodaboda mkazi wa Bunju kwa tuhuma za kufanya mauaji ya mtumishi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA aitwaye Amani Kamguna, pia kumjeruhi Adriano Fredrick wa TRA. Taarifa iliyotolewa Disemba 7 mwaka 2024 na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro imeeleza yafuatayo. Watuhumiwa hao na wengine ambao bado wanahojiwa kwa kina walikamatwa baada ya kuwashambulia maafisa hao wa TRA wakiwa katika majukumu yao ya kisheria. Waliharibu pia gari zenye namba za usajili STL 9923 Toyota Land Cruiser, mali ya mamlaka ya mapato Tanzania. Tukio hilo lilitokea Disemba 5 mwaka 2024 majira saa 3 usiku Tegeta kwa Ndevu Kinondoni, baada ya maafisa hao wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA kukamata gari lenye namba ya usajili T529 DHZ aina ya BMW rangi nyeupe lililodaiwa kuwa na makosa ya kikodi. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawaonya vikali na halitavumilia watu ambao wanataka kujenga tabia ya kushambulia watumishi wa serikali wakati wakifanya majukumu yao, licha ya kuwa wanakuwa wamefuata taratibu zote za kisheria. Jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua kali na za haraka za kisheria dhidi ya wahusika kwa kuwafikisha kwenye mamlaka na nyingine za haki, alisema Kamanda Jumanne Muliro. Jumanne. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa wanne akiwemo Deogratias Paul Masawe mwenye umri wa miaka 49 mkazi wa Tegeta kwa Ndevu na Idi Bakari mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Tegeta kwa Ndevu, ambao wote ni makuli. Pia Omar Isa mwenye umri wa miaka 47 mpiga debe mkazi wa Tegeta Dawasco na Rashid Mtonga mwenye umri wa miaka 29 dereva bodaboda mkazi wa Ubunju kwa tuhuma za kufanya mauaji ya mtumishi wa mamlaka mapato Tanzania TRA aitwaye Amani Kamguna Simbayo, pia kumjeruhi Adriano Fredrick mfanyakazi wa TRA. Na hatimaye Kabudi ateuliwa waziri wa habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha majukumu ya sekta ya habari kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kufuatia maamuzi hayo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi kuwa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amehamisha majukumu ya sekta ya habari kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kufuatia maamuzi hayo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi kuwa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.